Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja studio ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Shidi baada ya dada taifa au the Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshushia kichambo bwana kubwa Diamond, lakini pia kumchana makavu. Hii ni baada ya siku ya jana bwana kusambaa kwa taarifa kwa mtandao wa kijamii kwamba juzi bana Diamond alialikwa Fla Festival huko Kenya, na kiukweli Fla Festival bana ilikuwa ni festival fulani hivi ambayo iliwakutanisha wasanii wengi sana special Africa, kwa maana kwamba kwa Tanzania ilikuwa bwana kubwa Diamond, Nigeria, Uganda, wasanii wengi sana walikuwepo hiyo Fla Festival. Sasa kilichowashangaza baadhi ya mashabiki ni kwamba Diamond bana alisusa kupanda jukwani. Hii ni baada ya kuonekana kwamba kama vile walikuwa na ugomvi hivi na mzee mzima hapa namzungumzia Willypaul ambaye pia ni msanii kutoka Kenya, na wengi walitamani kufahamu ya kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Willypaul, kwa sababu kipindi fulani hivi tulikuwa tukimwona Diamond bana akiwa karibu na mzee mzima Willypaul. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea, watu wameshangaa sana kusema kwamba Diamond na Willypaul kuna nini ambacho kinaendelea, au labda wanatafuta tu trending, kwa maana kwamba watu wengi wamekuwa wakimzoea sana bwana mkubwa Diamond kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli huwa wanapenda sana masuala ya kutafuta trending, huwa wanapenda sana kiki. Kwa hiyo hata hiki ambacho kilitokea baina yake na Willypaul mpaka kufikia hatua bwana mkubwa Diamond kususia ile show, kwa maana kwamba kupanda jukwani, baadhi ya mashabiki walihisi kwamba huenda tu ya kwamba Diamond bana na mzee mzima Willypaul wanatafuta trending, kwa sababu tuliona kipindi fulani hivi Willypaul alifanya kazi ya bwana mkubwa Rayvanny wakati anafanya kazi Wasafi, na ilikuwa ina maana ya kwamba Willypaul bana alikuwa karibu sana bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond ndio alikuwa mkurugenzi wa bwana mkubwa Rayvanny kabla Rayvanny hajaondoka Wasafi. Sasa ni jambo ambalo kiukweli liliwashangaza watu wengi sana. Sasa watu walipojaribu kutathmini na kuweza kuchunguza kugundua kwamba nini ambacho kimekuwa kiendelea baina ya bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Willypaul, za chini ya kapeti zilikuwa zikieleza kwamba kumbe bana Willypaul alikuwa akimind kumuona Diamond akianza kupanda kabla ya kwake, kwa sababu alihisi tu kwamba kama Diamond angeanza kupanda basi mashabiki ambao walienda kufuatilia ile show huenda wangeondoka, kwa sababu huenda labda walimfuata bwana mkubwa Diamond, kwa sababu ukipima mzani kati ya bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Willypaul, Diamond ana profile kubwa sana, kwa kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanapendwa sana especially hapa Tanzania na hata Kenya, na ndio maana bwana mkubwa Willypaul kama vile alikuwa akikataa hivi Diamond kuanza kupanda stejini, alitaka yeye ndo aanze. Sasa baada ya kuonekana kwamba Willypaul kama vile amekuwa akiforce yeye kuanza kupanda stejini, ndipo hapo ambapo Diamond bana alimind na watu kuzungumza, sio kwamba Willypaul alikuwa akifanya figisu figisu na kutumia njama ambazo alikuwa akizielewa, kwa sababu huko Kenya ni kwao, kutengeneza mazingira ya kublock njia zote mpaka Zuchu ashindwe kupanda stejini, kwa sababu pia Zuchu alikuwepo, lakini pia na bwana mkubwa Diamond ionekana kwamba asianze kupanda ile aanze kupanda yeye bwana mkubwa Willypaul, alafu baadaye ndio Diamond aje kupanda, kwa madai ya kwamba kama vile Diamond vile ameleta dharau kwa baadhi ya mashabiki wa kule Kenya, kuonekana kwamba yeye ndio msanii mkubwa kuliko mzee mzima Willypaul bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend sana na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii na baadhi ya wasanii na watu mashuhuri kuzungumza mengi sana kusema kwamba mara wasanii kutoka Kenya huwa wanajisikia kwa maana kwamba amekuwa akimchukia sana bwana mkubwa Diamond, mara wasanii kutoka Kenya wamekuwa wapendi watu kutoka Tanzania kwa mambo ambayo wamekuwa wakiyafahamu wao wenyewe, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona baadhi ya wasanii huko Kenya kusema kwamba kama vile walikuwa kidharau hivi nchi yetu ya Tanzania, kusema kwamba pesa yetu iko chini sana, pesa yao iko juu, na kusema kwamba Diamond ndio ambaye tumekuwa tukimsujudia kwamba sijui msanii mwenye pesa, lakini akija Kenya atakuwa ni msanii wa kawaida sana. Maneno yalikuwa mengi sana watu wakiyazungumza especially from Kenya. Kwa hiyo hata hiki ambacho kimetokea, baadhi ya watu kama vile walimpongeza sana bwana mkubwa Willypaul kwa madai ya kwamba ampendi bwana mkubwa Diamond, ya kwamba ana sifa sana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho tumekusogezea, na hii ni trending ambayo kiukweli imekuwa ikisambaa sana baada ya siku ya juzi Diamond bana kushindwa kupanda stejini kutokana na mzee mzima Willypaul kuonekana kwamba kama vile yeye ndiye ambaye alitaka kupanda stejini, kwa sababu Diamond kama vile ameleta dharau hivi, na hata Willypaul alizungumza mengi sana kwenye interview baada ya hizi mbilinge mbilinge kutokea bana. Ni jambo ambalo kama nilivyokuambia hapo limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bwana, dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kama vile ameingilia kati hili swala na kuunga mkono baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akijisikia sana kuona kwamba Diamond kushindwa kupanda stejini, ameona kwamba kama vile Willypaul kaleta dharau, wakati level ya Diamond na Willypaul kama vile ni same hivi, kwa maana kwamba Willypaul kitu ambacho anafanya huko Kenya ni kama kitu ambacho anafanya bwana mkubwa Diamond huku Tanzania, kwa maana kwamba Willypaul alikuwa sahihi kutengeneza mazingira ya kumkataa bwana mkubwa Diamond kuanza kupanda stejini.
Stejini, kwa maana kwamba ilionekana kwamba vile dharau, kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye alitaka aanze kupanda stejini. Ni kitu ambacho Mange Kimambi pia amekizungumza kusema kwamba hawa mashabiki wako sahihi, Diamond anajisikia sana, kwa maana kwamba wasanii kutoka Kenya bana huwa hawapendi sana dharau, na ndio maana wameamua kumfanyia haya ambayo ameyafanya bwana mkubwa Diamond. Hata mimi nimekuwa simpendi sana Diamond kutokana na sifa alizokuwa nazo, kujiona kwamba yeye ndo msanii mkubwa, mara yeye ndo kila kitu kwenye show, na anapokuwa kwenye show huwa anajiamini kweli kwa kuhisia kwamba wale mashabiki wote ambao wamekwenda kwenye ile show wamemfuata yeye, anashindwa kuelewa kwamba Furaha Festival ilikuwa imekutanisha wasanii wengi sana ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na huko Nigeria. Maana jambo ambalo kiukweli imekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kumchana makavu bwana mkubwa Diamond kusema kwamba wasanii kutoka Kenya wapendi mambo ya kipumbavu bwana. Kama wewe unajikuta msanii mkubwa basi usiwe unashiriki festival za watu, kwa sababu mbona wewe Wasafi Festival huwa hawaji kushiriki kwenye Wasafi Festival yako? Kwa maana kwamba kwa nini wewe uende kushiriki kwenye festival za wenzio? Kudhihirisha kwamba nao pia wameamua kingia kifua, kwa maana kwamba ulisia kwamba labda ukisusa labda kuna baadhi ya wasanii hataweza kuperform, na itoshe tu kusema kwamba usichokifahamu ni kwamba baada ya kususa show iliendelea na watu walienjoy vile vile, kwa maana kwamba inaonyesha dhahiri shahiri kwamba hawakukufuata wewe kwenye ile show. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi juu kile ambacho kilikuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nadhani kwamba hii trending kama nilivyokuambia hapo huenda ikawa labda umeifuatilia na unaona kwamba nani mwenye makosa kati ya bwana mkubwa Diamond na mzee Willypaul. Nadhani kwamba Willypaul alikuwa sahihi kumwambia Diamond akae nyuma, kwa maana kwamba yeye ndo aanze kupanda stejini, au unahisi kwamba Willypaul alitaka kujikuta mjuaji, kwa maana kwamba ni mkubwa zaidi kuliko bwana mkubwa Diamond, au alikuwa akitafuta trending kupitia bwana mkubwa Diamond? Drop ya comment hapo chini kwa comment section juu kama msogezea, lakini pia unaweza ka drop ya comment kuhusu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi. Unadhani kwamba ni sahihi Mange Kimambi kumshushia kichambo bwana mkubwa Diamond juu haya ambayo anaendelea baada ya kumshushia kichambo bwana mkubwa Willypaul? Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndo mwanzo wa kipindi kale amekuwa na trend hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.